Sema Mungu naomba unisaidie. Walikuwa naingia madhabahuni mara moja kwa mwaka. Sema mara moja kwa mwaka. Sema tena mara moja kwa mwaka. Sasa nisikilize hapo. Sikiliza. Kama walikuwa wakiingia mahali pale panaonekana ndani ya mahali pale ambapo ndiko katika ile madhabahu kuna kitu kinachoitwa, ile sehemu inaitwa papatakatifu, papatakatifu, palipo na sanduku la nini? Sema sanduku la agano. Kumbuka jana tulipoanza tunasema kwamba nitaweka agano jipya, maana lile la zamani wamelivunja baba zao. Nitaweka agano jipya. Kuna mambo karibu 7 mahali pale, la ila tutazungumza Mungu akitupa muda. Kuna mambo 7 mahali pale, lakini katika lile sanduku la agano kulikuwa na nini? Kulikuwa na fimbo ya nani? Kulikuwa na kopo la nini? La mana. Kulikuwa na kibao amri 10. Maana yake katika madhabahu kulikuwa na kanuni. Ndio maana nikasema jana kwamba kanuni na taratibu za madhabahu kulikuwa ndani ya sanduku ile la agano, na yoyote aliyegusa sanduku la agano pasipo halali alifanya nini? Sema kwa sauti, alifanya nini? Alikufa. Maana yake lile sanduku la agano limetengenezwa mfano wa makerubi na maserafi wakimuinamia mfalme wa wafalme. Maana yake ni kwamba wale wazee 24 ishara yao wanainama, mtakatifu, mtakatifu. Sasa wametengenezwa lile sanduku la agano, wao maserafi wale, kuna mmoja ameinama huku, kuna mwingine ameinama huku, katikati ndio kuna vile vitu. Alafu kwenye ile sanduku kulikuwa na rod kama kuna rod kama ufito fulani ambao umepakwa dhahabu, ambapo kulikuwa na watu pekee walikuwa wanaruhusiwa kushika, na kwanza anapotakiwa kushika sio sanduku aliguse, analishika ule ufito, na wakati wa kuweka anatakiwa aweke kwa utaratibu asije akagusa. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Kwa hiyo alikuwa anaubeba taratibu. Nisikilize. Kuna kitu kikubwa sana pale ambapo tutashughulika nayo kesho. Popote pale wana wa Israeli walikuwa wakipigana vita, kasanduku la agano likitekwa, yaani hata kama wana wa Israeli hawapo, lile sanduku la agano linashughulika na miungu ya mahali pale ambapo sanduku la agano lilifichwa. Hata kama nguo zako zikiibiwa na wachawi, kwa sababu mavazi yako yamepakwa mafuta, hata kama nywele zako zimechukuliwa kwenye mazingira ya kutatanisha, akificha nyumbani kwake, watapigwa kwa majipu, watapigwa kwa magonjwa, watapigwa uzao wao, miungu yao itaanguka. Kama umetekwa kwa kudhulumiwa ama umeishiwa nguvu, nataka nikwambie wewe ni sanduku la agano. Ukiamua kwa sanduku la agano, Bwana wa majeshi kila kitu ulicho nacho.